Bwana, mambo vipi?
Bwana, habari salama, habari za hapo ulipo?
Alhamdulillah bwana, huko live kunako studio zetu ambapo kuna taarifa hii imepostiwa na official account ya klabu ya Simba. Inasema kwamba klabu ya Simba officially wameweza kuachana na kocha wake Robertinho. Binafsi ukiwa kama moja kati ya watu ambao wapo kabisa kwenye uongozi wa Simba, bila shaka kuna kitu ambacho unaweza ukaongea kuhusiana na hii taarifa kwa umma waliopostiwa na klabu ya Simba.
Ni kweli taarifa ambayo Simba tulioitoa kuhusiana na Robertinho kumfukuza, kwa maana kwamba inatosha sasa, atuachie klabu yetu tuendelee na mambo mengine, na kama posti inavyoonyesha, kwa maana kwamba tumekubaliana pande zote mbili na tumefika makubaliano, kwa maana kwamba kocha Robertinho shukuru pale ambapo alipotutoa na kutufikisha hapa ambapo tulipo, tunashukuru, ila kwa sasa inatosha, acha tutafute kocha mwingine na Simba iendelee kuwa imara zaidi, maana mambo yamekuwa ni mengi zaidi.
Kwenye hii taarifa ambayo wameiposti ambayo ilikuwa inasomeka kwamba klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba na kocha mkuu kikosi cha kwanza Robertinho. Watu huenda walitamani wafahamu makubaliano gani ambayo mliweza kufikia mpaka kufika hatua kuweza kuyavunja. Kipi ambacho mlikubaliana na kocha Robertinho kipindi ambacho anaingia na ambacho na hakuweza kutimiza mpaka kufikia hatua hii?
Kikubwa kwanza, yote ya yote, kwanza performance ya timu, hayo mengine yanafuata. Kwanza tuangalie performance ya timu. Timu tangu alipokuwa amekuja kuichukua kwenye mikono ya Juma Mgunda, timu ilikuwa katika usalama upi? Lakini pia tukitazama kwa mafanikio ambayo aliyoweza kutufikisha bado, kwa maana kwamba msimu uliopita klabu bingwa barani Afrika tumeishia robo kama misimu mingine ambayo tuliokuwa tukishiriki michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, na kuja kutazama michuano mipya ya African Football League tumeishia robo fainali, kwa maana kwamba michuano hiyo imeanzia hatua ya robo fainali na sisi tumeishia robo fainali. Ukienda katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Power Dynamo hatukumfunga, tumetoka sare kwake 2-2, tumekuja nyumbani tumetoa sare 1-1, na tumeenda African Football League hatujamfunga Al Ahly, tumetoa sare kwetu 2-2, kwake 1-1. Kwa hiyo kwa minajili hiyo, kwa maana kwamba hana uwezo wa kuweza kupata matokeo nyumbani na hata ugenini katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tumeangalia kwanza performance, lakini pia tumemwekea masharti kipindi anaingia Simba, kwa maana kwamba tunahitaji kutuvusha katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo moja, ameshafeli, performance ya timu hairidhishi kwa kweli. Lakini pia pili, robo nini nusu fainali bado hajafika, lakini kwanza tumeanzia hapa. Waswahili wanasema kazi biashara ni asubuhi, jioni ni mahesabu. Lakini kwa minajili hiyo tunashukuru kwa kocha Robertinho pale ambapo alipoweza kutufikisha, ila kwa sasa Robertinho tunashukuru kwa msaada wake. Kwa heri Robertinho.
Mmeachana na kocha Robertinho, hivyo hivyo mna michezo mikubwa miwili ya ligi hapo mbele kati ya Namungo dhidi ya Azam. Vile vile mupo kwenye michuano ile ya kimataifa ya klabu bingwa. Kipindi ambacho mmeachana nacho hamwezi kuhisi kwamba ni makosa makubwa mmeyafanya?
Hapana, hayo sio makosa. Nikupe tu mifano baadhi ya timu ambazo zilizochukua hatua ya kuwafukuza makocha wao huwa wanakuwa katika hali hipi? Hao wao Namungo uliowazungumzia wao baada ya Cedric Kaze kuachana na Namungo, baada ya kuwepo Dennis Kitambi kwenye kikosi cha Namungo, umeiona Namungo imeanza kupata ushindi. Kwa hiyo huenda ikawa kufukuzwa kwa kocha italeta motivate kwa wachezaji wa Simba, kwa maana kwamba sasa waone thamani ya wao kufanya vizuri, na siku zote kocha akiwa hayupo na akija kocha mwingine, kila mchezaji anataka aoneshe uwezo wake binafsi ili mwisho wa siku aweze kupata nafasi kwenye kikosi. Kwa hiyo pindi pale mchezaji anapoongeza ubora wake, ubunifu wake, kocha ndiye atajua yes, huyu ananifaa. Kwa hiyo michezo ambayo iliyokuwepo hapo mbele, hiyo kwetu sisi sio tatizo, ila kwa kocha Robertinho hapana, acha aende zake.
Imepita siku moja tu mara baada ya kucheza mchezo wenu wa mwisho dhidi ya watani wenu Young African na kuweza kupokea kichapo cha magoli 5. Na leo mmetangaza kwamba kocha Robertinho mmeachana naye. Huoni kwamba watu huenda wakahisi labda mnakwepa fedhea ambayo imewakuta?
Hapana, hatuogopi fedhea kwa sababu hata wao unaosema wewe tulishawahi kuwafunga 6 na wakamfukuza kocha wao. Kwa hiyo kumfukuza kocha huenda ikawa ni swala la muda, na huenda ikawa huu ndo muda sahihi wa kuweza kumfukuza kocha, kwa sababu Tumepoteza mchezo mmoja, na msimu huu malengo yetu Simba tunahitaji tukusanye makombe yetu yote ambayo yaliyoweza kutuponyoka misimu miwili. Tumeanza na kombe la ngao ya jamii, sasa bado ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation. Kwa hiyo tumeona bora tumfukuze kocha Robertinho, tuendelee na maamuzi mengine, tuendelee na majukumu mengine. Ila kwa sasa kocha ambaye atakayekuja kurithi mikoba ya kocha Robertinho watajua nini ambacho Simba ni klabu bora barani Afrika.
Ukijaribu kupitia baadhi ya komenti za watu baada ya kusoma hiyo posti ambayo nyinyi mmeiposti kuhusiana na kumwacha kocha Robertinho, baadhi ya washabiki na wanachama klabu ya Simba wangetamani kwamba huenda aliyekuwa kocha wa klabu ya Simba ambaye ni Juma Mgunda, wengi wamesema kwamba huenda ama wana matumaini naye kocha Juma Mgunda. Binafsi kama mkiwa kama moja kati ya watu ambao kwenye uongozi wa Simba hamwezi kuona nafasi ya Juma Mgunda kuweza kumrudisha kuvaa viatu vya Robertinho?
Swala la kumrudisha Juma Mgunda kwenye kikosi cha Simba niachie ngazi ya juu, uongozi wa juu, kwa maana kwamba wao ndio watakuja kuona kwenye nafasi ya ukocha wa Simba Juma Mgunda kama ataendelea kuvaa viatu vizuri kwa upande wa kocha Robertinho kuondoka kwenye kikosi cha Simba au la, ataendelea kuwa kocha msaidizi. Lakini nikumegee tu siri ambayo hauifahamu, kocha Juma Ramadhani Mgunda bado anaendelea kufanya kazi za Simba, na ukumbuke ya kwamba Juma Mgunda ni mkurugenzi wa ufundi pamoja timu ya vijana na wanawake, hata hiyo timu kubwa ya wanaume, kwa maana kwamba Juma Mgunda bado yupo kwenye system ya Simba, kwa maana kwamba sisi wenyewe Simba ndio tutakuja kuamua tuje kumpeleka au tuje kumpa majukumu ya ukocha au kukiongoza kikosi cha Simba. Lakini kwa hivi sasa ibaki itoshe na kusema kwamba Juma Mgunda ni mkurugenzi wa ufundi timu ya wanawake na timu ya vijana pamoja na timu ya wakubwa ambayo ni senior team.
Baada ya kupokea kichapo cha magoli 5, kituo kinachofuata ni pale Benjamin Mkapa dhidi ya Namungo FC. Mmejiandaaje kuelekea kwenye mchezo huo?
Simba aliyejeruhiwa siku zote anakuwa mkali, na niwaambie tu mashabiki wa Simba na wanachama pia kwa ujumla, tumefungwa kweli, tumekubali kufungwa na mtani wetu Dar es Salaam Young African, lakini Simba tuko imara na tunaendelea kurudi katika kasi ambayo tulioweza kuwa nayo msimu huu. Malengo yetu ni kuchukua mataji yoyote. Kwa hiyo huyo ambaye anayefuata Azam tunahitaji kupata pointi 3, kwa maana kwamba turejee katika msimamo wa ligi na tuendelee kuiongoza ligi kuu Tanzania bara. Hakika msimu huu Simba tuna matarajio makubwa sana kwenye msimu huu wa 2023 2024. Tunachohitaji sisi ni matokeo, na tunachohitaji sisi mashabiki wetu na wanachama pia kwa ujumla wana hamu ya kuona kwamba Simba irudi kwenye ubora wake, Simba irudi kwenye ufalme wake, kwa sababu Simba haijawahi kupigwa goli 5 shehe. Kwa hiyo Simba tunarudi katika ubora wetu na tutaendelea kuwanyanyasa katika taifa hili la Tanzania.
Sawa, tumalize na hii ya mwisho. Mmeachana na kocha Robertinho na mmeshafungwa tayari, mmeshapigwa kipigo kikubwa cha magoli 5. Mbio za ubingwa mnatazama vipi?
Mbio za ubingwa ziko pale pale. Ukienda kwenye msimamo wa ligi kuu NBC Premier League, kwa maana kwamba tuko nafasi ya tatu tukiwa na alama 18. Kwa minajili ya pointi hizo 18, kwa maana kwamba tuna mchezo mmoja mkononi dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao ni kama kiporo, na hicho kiporo tunakitolea macho kwa sababu ndio silaha yetu iliyobaki. Mchezo uliofuata kwenye kalenda ya bodi ya ligi ni mchezo wa Azam. Kwa hiyo tuna michezo migumu, lakini tunaanza na mchezo huu ambao uliokuwa karibu yetu dhidi ya Azam, alafu baadaye tunakuja kwenda kuwakabili Mashujaa kwenye mchezo huo wa kiporo. Hakika bado mbio za ubingwa ziko pale pale na hatuoni sababu ya sisi.